Guys, karibu tena kwa channel yangu. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji karibu tena, na kama ndo mara yako ya kwanza kuniona, mimi jina langu naitwa Lydia. Nafanya video, natoa mafunzo kuhusu utunzaji wa nywele, utunzaji wa ngozi, usafi wa mwili pamoja na afya ya mwili wote kwa ujumla. So mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa bado huja subscribe, kama ni mgeni au ni mwenyeji na ulikuwa huja subscribe, make sure una click button nyekundu hapa chini imeandikwa subscribe, ili uwe mwanafamilia, uwe mwanachama kudumu kabisa katika channel yetu ya Urembo na Asili. Tuweze kwenda sambamba, tuweze kwenda pamoja katika safari yetu, na tuweze kufundishana vitu vingi kwa pamoja, tukapata faida wote kwa pamoja. So my dears, bila kupoteza muda, nataka leo ni twende moja kwa moja katika somo letu la leo. So somo letu la leo tunaendelea pale tulipoishia, mpenzi mtazamaji, katika somo letu la PID. Kama nilivyozungumza huko nyuma kwamba PID ni maambukizi katika njia za mfumo wako wa uzazi. Kama ulikuwa hujaangalia video hiyo, nitakuwekea linki katika description box chini au kwenye comment section pale chini, utaenda kuiona hiyo video kama ulikuwa hujajifunza PID ni nini na maelekezo mengi mengi ambayo nimekwisha kuyatoa huko nyuma. Kwa hiyo ili uweze kwenda na mimi sambamba katika video hii ya leo, rudi katika hiyo video kwa sababu leo tutaongelea kitu kingine katika huo ugonjwa wa PID. Yes. So mpenzi mtazamaji, video ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu dalili za ugonjwa wa PID. Tutajifunza dalili pamoja na vipimo. Yes. Kwa hiyo endelea kubaki ili tuweze kwenda sambamba. Kuna dalili nyingi, lakini leo tutajifunza dalili 10 za ugonjwa wa PID au mfumo wako wa njia ya uzazi. Okay, dalili ya kwanza ambayo tutajifunza siku ya leo ni maumivu. Mwanamke anakuwa anasikia maumivu, anapata maumivu ya tumbo hasa sehemu ya chini ya kitovu. Hiyo dalili mojawapo ya PID. Pia dalili nyingine, mwanamke anatoka sasa na uchafu sehemu zake za siri. Huo uchafu unaweza ukawa ni mwepesi au unaweza ukawa ni mzito, na unaweza ukawa ni mweupe, unaweza ukawa ni wa cream au unaweza ukawa ni wa njano. Nadhani hapo unanielewa. Na dalili ya tatu ni maumivu ya mgongo au maumivu ya kiuno. Unapata maumivu kwenye sehemu yote ya mgongo wako mpaka kwenye kiuno. Hiyo ni dalili mojawapo ya kama una madhara katika mfumo wako wa njia ya uzazi. Na pia dalili yetu ya nne ni maumivu wakati wa tendo la ndoa, mwanamke anapata maumivu. Na dalili ya tano ni maumivu wakati wa kukojoa au wakati wa kupata choo kikubwa. Na dalili ya sita, okay, kwa hiyo dalili nyingine inayofuata ni mwanamke anatokwa na uchafu, sehemu zake za siri zinatoa harufu mbaya. Okay. Na dalili nyingine ni mrudiko wa hedhi. Unakuwa unaenda tu uelewi elewi, yani kwa mwezi unaweza ukaenda mara mbili, unapata siku zako za hedhi. Kwa hiyo ukiona hiyo hali, kimbia hospitali ukapime, ni dalili mojawapo ya PID. So na dalili nyingine, kupata homa, kupata uchovu, kizunguzungu pamoja na kichefuchefu na kukosa hamu ya kula. Kwa hiyo hizo pia ni dalili mojawapo za ugonjwa wa PID. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hizo ndo dalili miongoni mwa dalili ambazo ni zinakuonyesha kwamba wewe inawezekana una ugonjwa wa umepata maambukizi katika mfumo wako wa njia ya uzazi. Kuna swali ambalo linakuwa linatokeza kwamba je, PID inatibika? Yes, PID inatibika. Kabla tujaenda kwenye matibabu, kwa sababu hauwezi tu ukahisi dalili hizo basi ukahisi kama una PID moja kwa moja. Tunahitaji kufanya vipimo. Kwa hiyo utaenda hospitali utafanya vipimo. Kuna vipimo ambavyo daktari atakufanyia, atakuchukulia mkojo, kuna vipimo anaweza akachukua damu, anaweza akapiga ultrasound. Yeah, kwa hiyo hivyo ndio vipimo ambavyo daktari anaweza akavifanya na akaangalia kama kwenye mkojo wako, kwenye damu yako kuna vimelea vya PID. Akijua hivyo basi wewe moja kwa moja jibu lako itakuwa ni ndio, kwa sababu utakuwa unajua tayari wewe umeambukizwa katika mfumo wako wa njia ya uzazi. Tutarudi tena kujifunza kuhusu matibabu yake pamoja na madhara ya PID. Kwa hiyo kama una shida yoyote Kama unahitaji matibabu, kama una swali lolote ambalo huwezi kuliongelea hapa katika comment section, unaweza ukawasiliana na mimi. Nitakuwekea mawasiliano hapa chini kwenye screen yako, utaweza kuyapata. Kama una shida, umeenda hospitali, umekuwa na ugonjwa wa PID kwa muda mrefu, maybe umetumia dawa na haujapona, my dear, you are free. Yani uko huru sana, uko huru kabisa kunitafuta mimi na tukaweza kushauriana ukatumia matibabu gani. Either ni rafiki yako, either ni ndugu yako, ya wasiliana na mimi ili tuweze kusaidiana. So kwa leo tutaishia hapo. Video inayokuja tutaongelea kuhusu madhara ya PID na vitu gani ufanye usiambukizwe na ushauri mwingi mwingi. Kwa hiyo endelea kubaki, endelea kunifuatilia, natumaini tutasaidiana kwa wingi sana. So kama ulikuwa huja subscribe, usiache kusubscribe ili usipitwe na video nyingi, na pembeni ya subscribe kuna alama ya kengele, hakikisha unaigusa hiyo alama ya kengele ili ikupe taarifa kila wakati nitakapokuwa nina upload video. Pia kama umependa video usiache kulike, share na comment. Yeah. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo. Bye, mpaka kwa siku nyingine.